Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki. Pale moyo unapolenga ndipo nguvu, muda na pesa vitamiminika. Tumia busara kama nahodha, vipaumbele vyako ni hazina. Pesa ni damu ya juhudi, muda ni mvua ya mavuno na nguvu ni jua la mafanikio. Usitawanye bila dira, maana anayejua la muhimu hujenga dunia kwa mikono mitatu. Maisha si mbio za kufika alikofika mwingine, bali ni safari ya kujua thamani ya hatua zako. Ukianza kupima kivuli chako kwa mwanga wa wengine, utapoteza mwangaza wa ndani yako. Watu watano wa muhimu katika ujana wako. Unapokuwa kijana, tambua kuna watu watano unatakiwa ushikamane nao. Wa kwanza, wanaoamini maoni yako au maono yako. Hawa huona nuru yako hata gizani. Ni sauti ya unaweza wakati wengine wananyamaza. Amini yangu ni mbawa zako. Wanaokuunganisha kimkakati, hawakupi samaki, wanakuunganisha na bahari. Wanafungua milango ambayo hukujua ipo. Watu ni njia, wengine ni daraja. Wanaokusemea vizuri, hawakuongei tu, wanakujenga. Hata usipokuwepo, jina lako linapata heshima. Sifa njema hujenga daraja la fursa. Wasaidizi wa hatima wanakuinua bila masharti, wakijua unakokwenda. Hawabebi ndoto zako, wanazisaidia kuruka na kupaa juu zaidi. Wengine huja na msaada badala ya maswali. Wanaokulea kama mtoto wao wanakuongoza kwa upendo. Hukurekebisha kwa hekima, wanaona zaidi ya sasa. Mkono wa mlezi haukuachi hata upevuke. Kumbuka, watu sahihi katika wakati sahihi huleta mwelekeo sahihi. Hakuna kinachotua kwenye njia yako bila maana. Kila tukio ni ujumbe, kila tukio ni daraja au onyo. Safari ya maisha inaweza kuwa na milima na mabonde, lakini kila siku inatupa fursa mpya ya kusimama, kutafakari na kuanza upya na nguvu mpya. Tumia siku hii kutuliza akili yako, kujaza roho yako na amani na kuweka malengo mapya yenye matumaini. Kila mtu anapenda kufanyiwa mambo mazuri, mambo yanayogusa moyo na kuleta furaha maishani mwake. Kwa hiyo basi, unapopata nafasi ya kumfanyia mtu jambo jema, fanya kwa moyo wote na kwa ubora wa hali ya juu. Usifanye kwa mazoea au kwa kulazimishwa, bali kwa kuwa nia njema na upendo wa kweli. Maana jinsi unavyomfanyia mwenzako kwa ukamilifu na wema, ndivyo nawe siku moja utafanyiwa vivyo hivyo. Kumbuka, mema huzaa mema na ukarimu haupotei. Maisha ya mtu yanakuwa na thamani kubwa hapa duniani pale akitambua yeye ni nani. Maisha ni mashairi ya furaha yaliyotapakaa kwenye vumbi la changamoto, vipande vidogo vya raha vinavyong'aa katikati ya giza la maajabu. Kuna maisha mazuri utaanza kuyaishi baada ya kukubali ukweli ya kuwa unakosea na unatakiwa kujirekebisha. Katika dunia yenye kelele na mazungumzo yasiyoisha, kuwa msiri ni nguvu ya kipekee. Kimya si udhaifu bali ni hekima inayokuwezesha kusikiliza kwa makini, kuelewa kwa kina na kujibu kwa busara. Usisahau, wakati mwingine maneno machache yaliyojaa maana yanaweza kuwa na nguvu zaidi kuliko mazungumzo marefu yasiyo na mwelekeo. Hekima ya hekima hujenga nafsi, huimarisha fikra na hutoa nafasi ya kutafakari kabla ya kutenda. Upendo ni kama maua, unahitaji mwanga, hewa safi na maji ili kustawi. Kupenda ni jambo la asili, lakini kulazimisha upendo ni sawa na kujaribu kulazimisha au kuchanua gizani. Unapolazimisha hisia, mara nyingi huishia kuumiza moyo wako. Na mwingine, upendo wa kweli hauhitaji shinikizo, unahitaji uhuru, uaminifu na uelewa. Jifunze kupenda kwa dhati, kwa moyo ulio wazi, huku ukiheshimu hisia za wengine, maana upendo wa kweli huja kwa hiari na ustawi pale unapopewa nafasi ya kuota mizizi kwa imani.
Maumivu ni mwilini au ni mwalimu wa maisha. Mtu yeyote anapata maumivu, ujue hayo unapata kuwa mwalimu wa maisha. Maumivu ni mwalimu wa maisha, hayadumu milele, lakini huwaacha watu na kuwafanya wakomae zaidi kiakili na kihisia. Jipe moyo, lia kama kuna ulazima wa kulia, lakini usisahau bado una nguvu ya kusimama tena kila jua linapochomoza, na nafsi yako mpya ya kupona, kukua na kuendelea mbele na maisha yako. Maisha ni safari ya ajabu. Usimdharau msafiri kwa vumbi alilovaa leo. Huenda ndilo litakalompambanua kesho yake au kesho yako. Marafiki wa kweli hujitokeza nyakati za shida, huonyesha upendo wa dhati na hutamani mafanikio yako bila wivu. Wanafiki kwa upande mwingine huvaa sura ya urafiki, lakini mioyo yao hubeba unafiki na hila. Huwa karibu kwa maslahi, si kwa moyo. Jifunze kutambua utofauti, linda moyo wako na chagua kuwa karibu na wachache waaminifu kuliko wengi marafiki wa kinafiki. Ni vema kumshukuru Mungu kwa kila hatua au jambo unalokutana nalo, kwani kila kitu kinakuwa na kusudi mbele zake. Ndiyo maana ameruhusu upitie hapo ulipo. Usiwe na haraka ya kufika mbali, kuwa na hekima ya kuchukua hatua kwa utulivu. Hata tembo huvuka mto kwa kuangalia kina cha maji yaliyokuwepo. Usiache changamoto za maisha zikakufanya uamini kuwa Mungu amekuacha. Kila machozi unayomwaga, kila vita unavyopigana na kila jaribu unalopitia, vyote vina maana katika mpango mkuu wa Mungu. Kuna kusudi nyuma ya kila maumivu. Mungu hutumia mateso kukuangamiza, bali kukuandaa. Usikate tamaa na amini kwamba kila kilicho mbele yako kinashikiliwa mikononi mwa Mungu mwenye rehema. Maisha ni safari yenye maana pale mtu anapojitambua kujua alipotoka, alipo na anapokwenda. Kujitambua ni msingi wa hekima bila ya maamuzi na chanzo cha utulivu ndani ya moyo wake. Usiruhusu sauti za mashaka au hofu zikutawale. Ndani yako kuna nguvu isiyo na kikomo ya kufika ndoto zako. Jiamini, amini katika uwezo wako na uchukue hatua kwa ujasiri. Kila hatua ndogo unaichukua kwa kujiamini inakusogeza karibu na kile unachokitaka. Usiogope kushindwa, bali ogopa kutokujaribu kamwe. Kujiamini ni ufunguo wa kufungua milango ya ndoto zako. Ni nguvu inayokupa uwezo wa kufikiria mafanikio makubwa yaliyopo mbele yako. Uvumilivu ni daraja kati ya ndoto zako na mafanikio yako. Kila changamoto ni fursa ya kujifunza na kila kusubiri kuna zawadi yake. Usiache kusonga mbele hata kama mwendo wako ni wa polepole. Mafanikio huwafuata watu wavumilivu, wasioogopa kutake risk na wenye juhudi kwa kile wanachokifanya. Kukataliwa ni sehemu ya safari ya maisha na si kielelezo cha thamani yako binafsi. Kila mwisho huleta fursa ya ukuaji na kujitambua upya. Thamini nafsi yako, jipe muda kupona na kumbuka kuwa upendo wa kweli huanza na kujipenda wewe mwenyewe. Kilicho chako hakitahitaji ushindani kukipata. Kitaelewa thamani yako na kukuheshimu bila masharti. Maisha ni safari yenye milima na mabonde, mafanikio na changamoto. Kila siku huja na somo jipya, nafasi mpya na sababu mpya ya kuendelea mbele katika kila hatua tunayopiga. Kuna jambo la kujifunza, liwe jema au gumu. Hebu tafakari ujumbe huu. Unaanza na herufi tano muhimu: A, E, I, O, U, zenye tafsiri ya kina juu ya maisha. Amini kuwa hata siku ngumu huandaa njia ya ushindi mkubwa. Epuka kujilinganisha na wengine. Maisha yako ni hadithi yako peke yako. Ishi kwa kushukuru, kila pumzi ni neema isiyolipika. Ongeza kwa upendo hata pale ambapo wengine hawafanyi hivyo kwako. Usiogope kuanza tena, mara nyingi mwanzo mpya ndio njia ya kweli ya mafanikio. Usilazimishe mambo. Vitu vyote vina wakati wake sahihi. Kuvumilia kwa imani ni sehemu ya hekima kwako.
Upendo ni kukubali kuua yale unayoyaamini ili tu uendane na yule unayempenda. Asante na karibuni tena siku nyingine.